Ni michuano halali na michuano rasmi ya shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF. Japo hatukupenda kushiriki kombe la shirikisho, malengo yetu ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini imekuwa bahati mbaya tumeangukia kombe la shirikisho. Hatuna budi kwenda kushiriki kombe hilo. Na miaka mitano nyuma, mingapi huko nyuma, kila kombe la CAF lilikuwa linaheshimiwa. Ni baada ya Simba Sports Club kuanza kushiriki michuano ya Afrika ndio ikafikia mahala watu wakaona na kombe la shirikisho ni kombe dogo. Kiasili ni kombe lenye thamani na ni kombe lenye hadhi kubwa. Hailingani na ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa lina hadhi kubwa zaidi kuliko kombe la shirikisho. Na sisi Simba kwa status yetu na fahari yetu tungependa kuona tunashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa sasa hatuwezi kubadilisha chochote. Tayari tumeangukia kombe la shirikisho, hatuna budi kuwekeza nguvu kubwa kwenda kushiriki kombe hilo. Kama tunakubaliana na kusema ya kwamba kombe la shirikisho ni kombe dogo, basi tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa twende tukafanye vizuri kwenye kombe la shirikisho. Hatuna budi, hatuna namna yeyote zaidi ya kuingia kwa miguu miwili kwenye kombe hilo, twende tukafanye vizuri. Itakuwa ni aibu zaidi kwenda kwenye kombe la shirikisho ambalo tunalivalu kama ni kombe dogo, nalo tukashindwa kufanya vizuri. Na itakuwa ni heshima kama tukienda kwenye kombe la shirikisho na tukafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hivi sasa kila mwana Simba anapaswa kujiandaa mentally, anapaswa kujiandaa kiakili na kifikra ya kwamba mnyama anatakiwa kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, na sio kushiriki, ni kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Ngoja muda ufike, tutaweka malengo yetu kwenye kombe la shirikisho, lakini lengo mama ni kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la shirikisho. Mara mwisho tuliishia robo finali, manake ni kwamba safari hii tunahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la shirikisho.